Aje ni vipi mtazamaji Power TV, kwa majina naitwa HBOG, na ikiwa ndo mara yako ya kwanza kabisa unatembelea YouTube channel yetu, subscribe, like, comment, share, utakuwa umetisha sana. Kwa mara nyingine tena leo kwenye exclusive interview niko na Chocolate. Kama Chocolate ni aje?
Poa.
Mzima lakini?
Niko sawa.
Umepoa?
Hamna, nasikia tu. Sio nikasema nasikia uvivu.
Yes, nafikiri interview ya mwisho ambayo umefanya na Kivuruge ulikuwa unadai kuwa masuala ya shooting na nini, zaidi sana masuala ya sanaa tu kiujumla ni kama umeacha. Ila leo tumekutana location pia. Ni kitu gani ambacho labda kinaendelea kwa upande wako?
Mimi ni kichwa chenye madini. Ya, kama ni kichwa chenye madini, madini lazima yafanye kazi. Yeah. Cause licha ya kuwa nilikuwa nimeamua hivyo, ila niliwaumiza watu wengine ambao wanaonihitaji. Yeah, wanaohitaji knowledge yangu mimi iliyoko ndani yangu kwenye akili yangu mwenyewe. Cause naweza nikasema kuna mwana niliongea naye ndo ana movie yake hapa. Akataka kunishirikisha kama visini vitatu vinne. Anasema sanaa nimezaliwa nayo. Then ipo ndani ya damu yangu. Na ndo kama mwanzo nimesema mimi ni kichwa chenye madini, kwa kuna walio wengi wanaonihitaji. Ya, kwa sio vibaya. Nikihitajika kazini nitaingia. Ya, kwa sababu pia itakuwa inanipiga tough kwenye baadhi ya mambo. Licha ya kuwa sitobezi sana, lakini kuna ambao wananihitaji sana kwenye sanaa. Kwa hiyo pale nitakapohitajika na lazima niendelee kuhitajika. Yeah. Kwa hiyo wasishangae tena kuniona ninaimba kwa sababu kuna ambao wananihitaji.
Yes, baada tu ya wewe kudai kuwa masuala ya sanaa kwa ujumla, uimbaji, uigizaji pia umeacha, watu wako wa karibu labda walikushauri kitu gani baada ya kutoa kauli kama na ile kwenye interview?
Walio wengi walisema kwa sababu sanaa ni ushirikiano. Tunakuwa tunabebana kwa baadhi ya vitu. Kuna vitu ambavyo mimi sijui, mwingine anafahamu, sawa. Kwa hiyo tukishirikiana mimi na huyu, hichi ninachokijua mimi na anachokijua huyu, tukiunganisha tunapata kitu kikubwa. Cause inakuwa kama vile kuna kitu fulani, kuna ladha imepotea. Yeah, kwa waliongea sana walio wengi kunishauri na nini, sanaa hapa kwetu ndio iko chini, kipato ni kidogo, lakini twende nayo hivyo hivyo, labda ipo siku mbele ya safari tutapiga hatua. Lakini kwa upande wangu nilikuwa bado nime give up. Sawa, lakini sio mbaya. Sio mbaya pale nitapokuwa nahitajika kama hivi. Nimeona uhitaji upo. Uhitaji wangu mimi ni mkubwa sana kwa kazi zetu za hapa kwetu. Yeah, hey. Kwa ambao wanajua umuhimu wangu wanaelewa ninachokiongea. Kwa ambao hawajui wananisikiliza tu. Yeah.
Lakini pia kuna kitu ningetamani kidogo uweze kukiongelea kuhusiana na ndoa ya Nandy wa Kempu. Nahisi watu wote wa maeneo ya stendi pale Nandy ni kama tuseme wifi yenu, wale madada wa pale ule mtaa wenu, kwa kuwa kakake alikuwa amemuoa nani, Oprah Maunyama. Nahisi hili jambo pia si unalifahamu vizuri?
Mimi naweza nikasema silifahamu kiundani, na mimi ni mtizamaji. Yeah, kama wanavyoona wengine, na mimi pia ndo kama jinsi nilivyo ni mtizamaji. Sio mbaya na sijui naweza nikaongea nini, lakini watu walioamua kuwa miili miwili wapeni support kama tulivyowapa support watu fulani walioana hatujui, lakini lazima na yeye tumpe support.
Kabisa. Yes, kuna watu wengi ambao wanaizungumza kwa tofauti, sijui yule mshikaji pia na mke Marekani, huyu Nandy hapa mwisho wa siku ataachwa na nini, ni kama vile anajisumbua bure. Hii kwa upande wako pia kitu gani ambacho ungetamani kukiongea kutokana na wale ambao wanazungumza hivi?
Waache kuwa na roho mbaya. Siku zote kwanza mimi ambaye na itikadi za Kiislamu, mwanaume ni suna kuwa na wanawake hata watano akiamua kama kipato anacho. Kwa hata kama ana mwanamke Marekani haiwezi kumzuia kuoa mwanamke mwingine akiamua, kwa sababu siku zote maamuzi ni ya mwanaume na wala sio ya mwanamke kwa sababu yuko Marekani. Mwanamke siku zote lazima awe chini ya amri ya mume wake. Kama ameamua kuoa mwanamke mwingine muache, vikikushinda wewe funga mizigo nenda kwenu basi. Yeah, kwa wale ambao wanaongea hivyo jamani, mwache roho mbaya. Yeah, kwa sababu kwanza kama ni mahari hamna alomchangia hata 100. Sana tofauti na kupeleka matumbo akaenda kula tu basi. Hata hivyo alienda kumtia hasara, hata masuala ya kununua ile asingenunua angemnunulia mboga mke wake akala kanenepa, ingekuwa fresh. Yeah, kwa hiyo watu ambao wameamua kufanya jambo jema, jamani waombeeni dua tu Mwenyezi Mungu awasaidie maisha yaende wasiachane basi. Sasa na mimi najua niongee kitu kimoja. Hao ambao wanaongea sana hivyo ni wenzangu na mimi ambao wamekosoa kuwaweka ndani. Lazima ndo wapige kelele sana.
Yes, jana hiyo nimefanya exclusive Na Madam Teddy inasadikika kuwa ni dada yake na Nasda Boy, na ameongea vitu vingi sana, amefunguka vitu vingi sana kuhusiana na ndoa ya Nandy na Nasda. Akadai kuwa Nandy ni mwanamke fulani ambaye hashawahi kuolewa sijui mara 4, ila sasa hivi ameolewa na Nasda pia na hajawahi kuzaa na nini, ni kama vile anajichosha kama familia, kile kitu hawajakichukulia poa. Sijui pia hii kauli pia kwa upande wako unakuwa na comment vipi?
Mimi sijui niongee nini, acha nicheke kwanza. Unajua yeye ni bado mtu ambaye ameolewa. Na swala la kuzaa na kutokuzaa waga ni majaliwa. Na isitoshe nitakiwa muelewe kitu kimoja. Kwenye kasoro kwenye mfumo wa uzazi waga upo kwa mwanamke na mwanaume. Kuna mwanaume ambaye hawezi kumbebesha mwanamke mimba, hao wapo, wasisahau. Lakini pia kuna wanawake ambao hawawezi kushika mimba, hao pia wapo. Kwa hiyo msimkashifu mwenzenu kwa sababu hajazaa mtoto. Bado ni mdogo. Nandy ana umri mdogo sana, sio mkubwa. Sidhani kama hata ana miaka 25. Kwa hiyo bado ana muda, yani nafasi anayo, na Mwenyezi Mungu anaweza kumsaidia na akazaa. Sasa imagine labda ndo wameolewa na siku 3, siku 4 kama wiki. Haya. Bado hamwezi mkajua ataishi kwa muda gani. Haya, akishika mimba labda Nasda Boy akawa msuli umekaza, akambebesha mimba itakuweje? Nyie ambao mnaongea hivyo si maswala ya aibu. Kwa hiyo kila kitu jamani, muwe mnaacha vitu vya kuongea hivyo. Kama aliolewa akaachika ni yeye, mbona mimi nishaolewa nikaachika? Sasa kwa hiyo na mimi nisiolewe jamani, kwa sababu nishaachika. Sio vizuri. Ya, mimi sijapenda kiukweli, kwa mimi sijapenda. Ingelikuwa labda ameshakaa hata anaisha kuwa hata na miezi 3. Jamani mai ya vipi? Mbona atemi mate? Hivyo yani ingependeza, lakini mtu bado ameolewa. Acheni bifu za mtaani kuzileta katika maisha ya ukweli. Real life sio vizuri. Yeah. Na kama Nasda Boy ameona yule ndo anayemfaa, yule ndo mwanamke ambaye anamuona ni muhimu kwa upande wake, wamuache. Siku wakishindwana wataachana wenyewe kama walivyopendana, hatukuwepo. Sasa marumbano ya nini? Yako mimi naweza nikasema kitu kama na hicho. Wenyewe hiyo ndoa tuipe macho. Tusio waongeaji sana kwa sababu Mungu anaweza akaja akatuhuzunisha. Tutasema abebi mimba mwisho wa siku akaibeba, ehe. Ya, vitu kama na hivyo. Na kama ishi kuolewa kama mara 4 akaachika, na sisi tuishi kuolewa tukaachika, tusiolewi tena watu wanaume wakitutaka huko.
Kabisa.
Hatujazeeka ya. Bado ni wadogo yani. Yaani kama mimi mwenyewe mdogo hapana, tamani mimi nipate mume na mimi anioe. Kwa hiyo nikiolewa na mimi mtaanza kumtukana na mimi niliolewa nilikaachika. Cheni pigo za ovyo.
Kabisa. Mimi siwezi kudeti na mwanaume mfupi. Ni kauli yako ambayo uliongea kwenye interview ambayo mnaifanya na Kivuruge huyo. Pia kuna watu wengi ambao kile kitu wamekichukulia kwa tofauti, na kuna baadhi ya comment ambazo tumeziona pale YouTube. Kuna mshikaji alikuja pale akakomenti, na sasa atakuwa ni wa kike, akakomenti kuwa wewe mwenyewe ex wako nani huyu Kizoboi alikuwa ni mfupi, hacha pigo za kishamba. Sijui labda hichi kitu pia kwa upande wako unakizungumzaje? Labda kwa wale ambao wanadai hadi muda huu hapa Kizoboi alikuwa ni ex wako na nini, mara nyingi unakuwa unichukuliaje pia?
Mimi jamani, nilishaga waambia siwezi kuwa na mwanaume mfupi kwa sababu kwanza kwa wanaoniona wananiangalia wanajua jinsi nilivyo. Na isitoshe nimeishaongea na ninaongea karibu kila leo, sijawahi kudeti na Kizoboi. Kizoboi sijawahi kufikiria na sitokuja kufikiria kuja kuwa na mahusiano na Kizoboi. Kizoboi ana wapenzi wake huko na mimi nina mpenzi wangu. Kwa hiyo tulikutana katika harakati za kuikuza, kila mtu analilia jina lake, kila mtu analilia kuwa anaongelewa kila wakati. Yeah, ndo ilikuwa sababu. Ile nilitengeneza contact na Kizoboi ili mradi aendelee kuongelewa, like kama hivi nilivyofanya kwa nani? Kwa Dogo Zuu. Japo anaona kama ni vitu vya ovyo wakati nalipwa. Kizoboi mimi meneja yake alinilipa. Hii niiweke wazi. Kizoboi meneja yake alinilipa. Kwanza nilikuwa sina shida ndogo ndogo. Yeah, nilikuwa tu ni hata nikimwambia hivi ananielewa zinashuka. Yeah. Kwa hiyo contact ya Kizoboi mimi nililipwa.
Ila tofauti na Kiki, labda unahisi labda Kizoboi inaweza kuwa ni ugumu sana kwa na dem kama wewe.
Inaweza kuwa ni vigumu kwa sababu mimi sipendagi wanaume wafupi. Narudia tena. Kwa hiyo yule ambaye anayekasirika, akasirike, avimbe, achanike na msamba. Mimi ndo nishasema. Siwezi kuwa na mwanaume mfupi, kila mtu na jinsi anavyopenda. Na Kizoboi mimi hakuwa mpenzi wangu. Contact na mimi ya Kizoboi pale nililipwa hela, nirudie, nililipwa hela na meneja wake, ndo nikaandaa ile Yaani yale yote tuliyofanya, yale maigizo, sijui kumuosha na nini. Kuogeshana ni vitu vya kawaida, mimi ni muigizaji nafanya hivyo vitu. Yeah. Waga nacheza mpaka sini za kitandani like hivyo. Sasa utasema na mimi yule pale tulilala naye pale. Tunaigiza. Kwa hiyo Kizoboi naweza nikasema yale yote yalikuwa ni maigizo na nilikula hela pale ya Kizoboi ili tufanye vile. Sasa wale mnaong'ang'ania sijui ni ex wangu sijui nini, kama ndo mnataka tupendane hatuwezi tukapendana, ana wa kwake nina wa kwangu.
Kabisa. Ila hii kauli ya kusema labda huwezi ukadate na wanaume wafupi, unadhani labda haoni labda inaweza kuwa inawapatia wakati mgumu wale washikaji ambao kidogo wana maokoto na nini ambao wanataka kusogelea?
Wenyewe wakitaka wanisogelee tutaongea tutayamaliza, lakini nimeshasema. Kwa hiyo yule ambaye ananipenda mimi ni mfupi, niseme hivyo tu, aje anisikilize asikie nitakachokiongea. Lakini msiwe mnachukia kwa mtu akishaamua ataishi hivi. Kwa sababu ndo nimesema dhahiri kwamba siwezi kuwa na mwanaume mfupi, ndo wewe mfupi uchukie. Jamani, ya nini? Mimi nimekuwa mrefu kwa sababu kuna wafupi. Hilo la kwanza muelewe. Na wale ambao ni wafupi wapo kwa sababu warefu wapo. Kwa hiyo sisi binadamu tunakuwa tunashabiana hivyo. Kila mtu siku Mungu anaumba watu, anajua yeye alimkuta Mungu kwenye mosheni gani. Sasa masuala kwa tunakuwa tunakosoana kwenye maisha. Hayo maswala mimi siyapendi. Mimi ndo nilosema sipendi kuwa na mwanaume mfupi, na nilisema kwa sababu ya Kizoboi alizidi mdomo. Ndio maana nikaamua kukufuru hivyo, lakini kwa wale ambao waliona niliongea vibaya wanisamee, lakini nilikufuru baada ya Kizoboi kunipanda kichwani. Hawezi kuwa mimi siwezi kuwa demu wake na hawezi kuwa na demu kama mimi. Ana wafupi wenzie, saizi yake sio mimi. Yeah.
Ni hatari sana. Mpenzi mtazamaji wa Agapower TV, napiga mastori kibao na Chocolate kama Chocolate. Polite inasadikika kuwa ni msanii fulani ambaye hupo kwenye harakati ya kuja kuandaa naye ngoma yote.
Na nyie ni waongo. Hizo taarifa mmezitoa wapi? Mbona mimi sijui jamani?
Kuokota okota mtaani.
Mmeogota wapi? Mimi sijui lakini. Sijui, labda si msanii kama nilivyo mimi. Ikitakiwa labda tufanye, si nilifanya na Wembo, nilifanya nao walonizingua wakajifanya wanajua sana pia wapo. Ya hivyo yani kama nilivyofanya na Stone Wiz naweza nikafanya naye hata yeye. Kwa mimi nina kazi zangu na nyimbo zangu. Mimi mwenyewe niseme tu wazi mashabiki zangu, mimi ni mvivu. Mimi ni mvivu lakini kazi ninazo. Na collab na Stone Wiz ipo nyimbo ilishagaisha ikakamilika, video inasubiri tu ipostiwe. Yeah. Zipo, yani nina kazi kibao, lakini mimi ni mvivu mashabiki zangu. Kwa wale wanaonitukana wanitukane tu, lakini mimi ni mvivu. Siku uvivu ukiisha nitaachia kazi zangu, na wanaosubiri kuona linki zangu akina nani hao makwini wenu walokauka wataona hizo kazi siku nikiamua, siku nikitaka.
Fanya nini?
Walokauka kama mimi, kama ndo shangazi yake. Kwa hiyo mwambie siku nikiamua mimi nitaingia studio, nitaimba na nitaachia kazi basi. Na wanaosema mimi nafuatilia maisha ya mtu, jamani utengue kauli. Wewe unaisema mimi nafuatilia maisha ya mtu. Siwezi kufuatilia maisha ya mtu kwa sababu hakuna anayefuatilia maisha yangu. Hakuna anayenilisha, hakuna anayenivisha. Sifuatilii maisha ya mtu kwa sababu hakuna anayenitegemea tofauti na mwanangu ninayemnyonyesha. Hilo ni jambo hilo la kwanza, mlitia akilini. Wale ambao wana comment huko nishawaona sana. Anapenda kumfuatilia, nimfuatilia na nini? Nimwachie tu wiki moja anilishe mimi kuanzia asubuhi mpaka jioni ninavyotaka kula mimi. Na maisha yangu nilionayo mimi anaondana ya Mungu, hawezi. Hawezi. Dogo Zuu hawezi. Nimwachie tu wiki moja na mume wake wanilishe mimi. No, hawezi. Kwa sababu mimi ni mimi na wao ni wao, lakini comment naona ni nyingi, sijui namfuatilia. Siwezi kumfuatilia mtu maisha yangu yote, siwezi. Yeah. Akiwa na kazi nitamsapoti, nikiwa na kazi nitaomba support yake. Hivyo yani. Lakini kusema swala la Chocolate anafuatilia sijui maisha ya nani, sijui anafuatilia sijui maisha ya huyu, sijui anatafuta kiki. Hamna kiki kambini.
Okay.
Na hakuna kazi za ajabu hapa kambini, na siwezi kufuatilia maisha ya mtu jamani. Kwa wale mnaongea hivyo nisije nikawatukana tu, mniache. Siwezi kufuatilia maisha ya mtu.
Kabisa. Yes, mimi nafikiri Singomaza pia unamfahamu.
Namjua sana.
Yes, kuna kituko ambacho kidogo sasa hivi kinaongelewa sana mtandaoni ni kutokana tuna exclusive ya kwanza ambayo ameifanya huko Agapower TV. Singomaza alikuwa ameongea labda alikuwa amehakikisha kuwa anatoka na Polite kimapenzi, ila mwisho wa siku kuna exclusive nyingine ambayo ilifanyika na Polite akapigwa simu Singomaza ili akanushe kabisa kama anatoka naye. Polite akawa amemtema kabisa, na hichi kitu watu wakawa wanahakiki na kusema labda ile kauli yako ya kusema kuwa msanii wa kike yeyote ambaye anafanya mziki kwa hapa kwetu ili atoboe anatakiwa wewe mwanamke fulani kidogo ambaye anajisogeza kwa wasanii, ikawa ni kweli. Je, hii pia unataka unaweza ukaizungumza vipi kwa wale ambao wanakutazama mdau?
Kwanza kwa wenye akili wangekuwa wanayaweka yale ninayoongea kwenye akili zao kichwani. Kwa sababu sometimes ukweli ninaongeaga mimi waga unawauma watu wengi sana. Yeah, mimi nikisema niseme, mimi waga nasema kitu ambacho ni reality. Kile ambacho mimi naona hichi kiko sawa na ninavyosema. Umeona? Haya, kitu cha kwanza nitakiwa mjifunze jamani, tujifunze. Na mimi pia kama mwanamke nitakiwa nijifunze. Na wale ambao wanapenda kuwa kwenye mapua ya wanaume kama kamasi pia wajifunze. Umeona? Hakuna, sio kila mwanaume ambaye anaweza akapenda mahusiano yake kuwa public.
Labda unahisi inakuwa inatokana na nini? Anakuwa na wanawake wengi?
Hapana, sio hivyo. Sisi nikasema labda ni hivyo. Ina depend. Inaweza ikawa labda ndio ana mwanamke wake mwingine ama la, akawa tu hataki. Sio kwamba kila mtu ndo anapenda shobo za hivyo. Kwa hiyo jambo la kwanza natakiwa kwanza umuone, umpime kwanza huyo mwanaume wako, huyo msanii unayempenda wewe. Hebu mchunguze kwanza. Hivi huyu mtu wangu anaweza akawa anapenda nini ama anataka nini? Kuna wengine ambao hawapendi mahusiano yao kuwa public. Umeona? Sasa mwisho wa siku unaweka public anakukana kama hivyo, ni masuala ya aibu. Umeona?
Ameaibika.
Mimi yani kama mtu kama mimi, yani ama hata kama ndo mimi ndo Singomaza. Mimi na Polite tumeyamaliza, tumeyanawa. Kwa sababu ushanichamba, ushanikana kwenye interview, baadaye tena nikikuona nikuchekee mimi siwezi.
Lakini kutokana na jinsi ulivyoifuatilia ile interview kwa upande wako, unaona ukweli upo sehemu gani? Anatoka naye au ni kiki tu alitaka kuitafuta Singomaza?
Hapana, Singomaza hawezi kuongea uongo. Hawezi kuongea uongo. Sema ninachomlaumu mimi tu ni hicho. Kabla ya kuweka mahusiano yako public jamani, hebu mchunguze kwanza huyo mwanaume wako. Je, anataka kweli mahusiano yenu yawe public? Na kama hataki, muishi basi hivyo anavyotaka yeye. Umeona? Na kama unaona anataka, unaweza ukasema sio mbaya. Unaona huyu kweli anaweza akafurahia mimi hichi kitu kukiweka wazi. Umeona? Yaani lawama ambayo naweza nikampa Singomaza ni hiyo tu. Ya kutokumsoma na nili Polite kama anataka kweli ama vipi. Unajua tunapenda wasanii lakini wasanii wana mambo kibao. Yani wana mambo yani sijui nisemeje, vichwa vyao vimebeba vitu vingi. Kwa mimi naweza nikamlaumu hapo. Na yeye Polite jamani. Chancheki. Sina cha kusema, sina cha kumcomment, yeye aendelee tu na maisha yake. Siwezi kuwaingilia yeye.
Lakini ni sahihi kwa jinsi amekataa kuongea naye hata kwenye simu kama jinsi ulivyoona?
Mimi kwa kweli nasema ambaye anatakiwa awe na akili ni Singomaza. Ndio anatakiwa awe na akili. Kwa hiyo nimekuja kugundua Singomaza anampenda sana Polite. Ya, na siwezi nikasema moja kwa moja sijui mimi ndio ningekuwa Singomaza ningesema tuachane. Nasema kwa sababu sio mimi. Ya. Siwezi nikajua labda sasa hivi Singomaza anapitia wakati gani. Mimi nimpe pole. Lakini siwezi nikasema, siwezi kumlaumu kwa sababu ni jambo ambalo tayari limeshatokea. Umeona? Kwa hiyo ni yeye tu naomba iwe funzo kwa watu wengine. Kwa mimi hata na wengine pia wanaotutizama. Jamani, mchunguze kwanza mpenzi wako, je, anataka mahusiano yenu public ama vipi? Kama hataki, muache. Na labda yenyewe ikitokea from nowhere au yeye mwenyewe atake. Na kama unaona yeye mwenyewe kama anavificha ficha na unampenda, ishini hivyo tu. Masuala ya kuwa pamoja waga ni majaliwa. Useme wewe atakuwa mume wangu, tunaoana kesho, mwisho wa siku anakupiga kibuti. Wanaume wana mambo mengi. Ya, tena ni watu ambao wanabadilika badilika. Ya, kwa mimi ambao naweza nikaongea mimi machache ni hayo. Kwa mwenye akili kama mimi atayaweka akilini kwake vizuri na atayatendea kazi. Kwa yule atakayejisikia kutukana atukane, uwanja nimewapa. Mimi niko nyumbani.
Kabisa. Hivi unaamini labda ni watu wa aina gani au wenye akili gani ambao mara nyingi wanakuwa na yale mazoea ya kukupinga kile ambacho unakuwa unakizungumza zaidi sana, ukiamini kuwa ni ukweli?
Unajua binadamu kila mtu na uelewa wake. Yaani naweza nikakwambia kitu wewe, lakini hicho kitu mimi nikakwambia kwa nia nyingine, ila wewe utakapokisikia unakichukua kwa nia nyingine. Hiyo waga ipo. Kwa yani siwezi nikamlaumu mtu, naweza nikatolea mfano, namtolea mfano yule yule mwenzangu na mimi shangazi yake. Niliongea vile, nakumbuka nikumbushie kwenye ile interview ambayo nilisemaga Dogo Zuu imbi kama ni anafanyaje ni mtoto nini. Haya, na niliongeaga vile kutokana anakuwa yani kuna kitu anakuwa kama anadharau sana. Sasa msanii inatakiwa uwe Uwe uko 50 kwa 50, umeona? Na anajisikia sana, usijikute sana wala usijisikie sana. Hicho ndo ambacho kinamkosti sana Dogo Zuu, ndio maana mara nyingi nafuatiliaga kwenye interview zake waga anatukanwa sana, ni kwa sababu ya hivyo. Yaani anakuaga, mimi naona anakuaga anajisikia sana, anajibeba sana. Sasa mtu ukija umwangalie mtu anayejinyanyua sasa alipo. Yaani yuko tafikiri mimi na yeye, mimi nani, yaani baba yake yeye, mimi kaka yangu. So mwenye jinsi nilivyokuwa mwembamba. Aha, sasa mimi ni mwembamba mrefu, yeye mwembamba mfupi. Ndo shida. Umeona? Sasa ndo maana huyo pia waga ni mfano. Mimi huo ni mfano na utolea roho hai kwa sababu ndo ambao kila mtu anaona. Ya, na hata vile nilivyosema kuhusiana na Edwin, Edwin alichukiaga, mimi najua, alikasirikaga mpaka leo. Mimi na yeye haviungagi. Ni kwa sababu ya hivyo. Sasa jamani, ukikosolewa, kosoleka, maana mimi waga wananitukana sana. Mimi nikapigane. Kuna ambao hawanipendi, nitaenda kuwaforce wanipende mimi. Ya, kwa hiyo huo mfano na utoa ni mfano ambao ulio hai. Yule ambaye atakayetaka kuwa rafiki yangu, sawa, haina shida. Na ambaye hanipendi, haina shida. Siwezi kalazimisha mtu anipende. Ya, kwa hiyo kitu kina kama hicho. Kwa hiyo ukiona mtu amekutukana, chukua maji kunywa kalale. Ukiona mtu amekusifia, kichwa kivimbe basi. Lakini sio ile mtu ndio utaka uonyeshe makasiriko yako mpaka dunia ikujue, sio vizuri. Kwa hiyo mimi wale ambao wanaonielewaga, wao wananielewa, ni marafiki zangu, nitawapenda. Wale ambao hawanielewi, si wafosi wanielewe, na yule anayejisikia kunitukana, ananitukana tu, whatever the case, waga si wazi, hamna anayenilisha.
Okay. Ongea basi chochote hapa mbele ya kamera za Gapawa TV kutokana na kazi zako. Sasa hivi umejipangaje? Maana tena umeamua kurudi kutokana na ushauri labda wale watu wako wa karibu na nini?
Kwanza naweza nikasema yule kila ambaye aliyesubscribe channel yetu hiyo nampenda. Na jambo lingine naweza nikasema kichwa changu mimi ni kichwa chenye madini. Kwa sababu kila aina ya sanaa nikiamua kuifanya mimi nafanya. Ya, yani mimi ni mtu ambaye ninajitafuta kila pande. Na isitoshe hapa nilipo nipo location, kuna movie nimekuja kufanya hapa, nimeshirikishwa movie kali sana. Nikizani kuanzia mwezi unaofuata, yani mawiki wiki yeye anaokuja, nitakutana na hicho kitu. Ni kikali sana jamani, msiache kukifuatilia. Ya, na kitu kingine nitaimba.
Kabisa eti.
Nitaimba.
Tunafanya kazi na Spedi.
Hapana. Sifanyi kazi na Spedi. Asi producer, nikiwa na kazi yangu nitaenda kwake. Ni producer na anafanya vizuri. Cause nikiwa na kazi lazima niende kwa Spedi. Lakini nimesema nitaimba. Yule ambaye hajui nyimbo zangu, ambaye anasema hajui kuniona na anayeomba linki, mwambie achukue namba yangu anipigie nimtumie.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Gapawa TV. Gapawa TV.